Vipi, mbona kama una wasiwasi hivi?
Hamna.
Kweli upo sawa lakini?
Niko sawa.
Alafu simu yako inaita, mbona upokei? Ah, pokea bwana, hebu mpokea.
Halo. Si nimekuambia niko nyumbani. Nyumbani, nyumbani, nimekwambia niko nyumbani. Yaani nitakuwa wapi sasa hivi? Mimi nipo nyumbani. Kwani sio muelewa bana?
Nani huyo baby? Inabidi nione sometimes niwe najua kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza kaa anapiga hivi simu alafu inakuwa kama
Aisha. Mbona umeniambia mbichi boy kwamba kwa maskani, kwa maskani kwamba na huyu msela vipi yani?
vipi tena, mbona kama ananiita msela?
Ngoma naba koma. Koma, koma kabisa. Nikiwa kwenye mambo yangu kutia mdomo wako. Unanielewa? Yaani
Sasa mimi kosa langu nini yani kukuuliza mchumba mbele ya umsela au?
Ah, oa mimi sio msela.
Hamna mbichi boy, nisikilize mwanangu sela.
Ah, mimi usiniite msela, yani mimi sio msela. Yaani kuwa hivi usiniite msela mwanangu. Mimi sio msela, mimi sio muuni.
baby.
Sawa bibi, hamna shida.
Aisha. Aisha. Homeboy. Unaenjoy na mchumba wangu yani hivyo fresh. Yaani unajikuta kwamba yeye mwamba ni afu unakuja mlangoni yani mwanangu. Wewe unataka kuchinjwa mboi? Au unataka kuulio barabarani watu waonyeshe roho mbaya kwako sela. Oya. Mimi mwenyewe unaponiona msela nilikuwa kama wewe niga. Ila makosa sio yako mboi. Wewe nenda sela. Wewe nenda sela. Sitaki tuongee chochote yani mwanangu, wewe hujui maumivu yangu kuhusu yule mchumba. Wewe mbichi boy, mimi nimeteseka, mimi naumiza watu lodi mwanangu, mimi mchumba namletea maua, sio kama unachukulia poa mwanangu. Ila wewe mwanangu una makosa yoyote yale, hauna mbichi boy. Mama mtu hapa ndo kaleta zeshe. Kaleta zeshe kwenye motion.
Kama tulivyokwambia tangu mwanzo kwamba tumepambana sana kuhakikisha wewe unakuwepo uraiani. Unajua ni siku mbili tu zimeisha tangu utoke gerezani, na mimi pamoja na rafiki yangu afande hapa tumehakikisha tunakurudisha mtaani ili mradi uangalie kwamba mtaani maisha yake yakoje, ili ubadilike, ili mradi utoke kwenye hali yako ile uwe sawa.
Kabisa kaka. Unajua umeongea kitu kizuri sana. Anatakiwa abadilike, la sivyo atarudi na kule sio sehemu nzuri ujue. Kila siku tunaongea tunaongea tunaongea, tunachotamani kutoka kwake, badilika.
Ya, mi labda niseme kitu kimoja ndugu zangu, wewe pamoja na kaka yako. Unajua ukweli kwamba mi nimebadilika sana tangu matatizo yale, nimeenda jela, nimebadilika sana, nimeiba, nimekaba bange, nikasema sivuti tena, sigara sivuti tena, na vyote nimebadilika.
Odi Nagwa. Oya Nagwa.
Nani huyu tena?
Stuart,
Ah, mwanangu mimi bangi nimekosa bwana. Sema nimepata hichi kidogo sio mbaya bwana. Bangi nimekosa mwanangu. Sema hapa nimepata mirungi tu hii. Dada shikamo.
Nini na wewe? Wewe, nini na wewe?
sikia, mimi nilikuwa nataka
Nisikilize, hebu sikia. Kaa kimya. Dada, mimi nadhani huyu mtu kwanza amedeny
sasa mnaenda mimi wapi wakati tushazungumza?
kwa sababu haiwezekani.
Lakini sister, sikiza basi, kwanza sister, nitakie basi, isha hivyo lingine imeshaisha.
Amka. Nasema simama wewe. Ondoka. Tuondoke.
Sasa mambo gani hapa tunapelekana kama hivyo? Sikiza basi.
Tuondoke.
Sasa maliza basi.
Shenzi moja.
Sikiza basi, sasa vitu vingine vinaongeleka hivyo.
Pole pole, usiogope safari, Hatua ndogo zina maana kubwa.
Hiyo ndio sehemu ninayoitaka.
Hatari wala misijali, cheza tu kamari, maana amekipigwa zela.
Ndio maana nikasema kwamba maji hapo kwa sababu Wenagwa! Wenagwa! Wewe! Sasa unakimbia nini rafiki yangu bwana?
Sio wazee hao.
Wateja zangu bwana, wateja wa nyumba.
Familia.
Unaye bwana huyu. Sasa unakimbia nini bwana?
Mbona anakimbia sasa? Umenichanganya. Bwana vipi wakubwa?
Eh?
Kwema kwema.
Inakuwaje baba?
Au ulifikiri kwamba nitawaambia kwamba unauzaga bangi?
Sikiliza, mbona unanichoma?
Ndio biashara yake muda mwingi.
Shafi, sasa mbona unanifanyia kama hivi?
Wewe jamaa simama.
Basi
Shafi.
wazee, kuhusu nyumba
Unaongea nini?
Tutawasiliana.
nitakuja, hamna shida.
Unaongea nini?
Ile ile inapatikana.
Oh, Shafi.
Namba ile ile.
Iko hewani muda wote. Basi haina shida.
Shafi. Na
Nagwa, uhalifu sasa hivi hautakiwi nchini kwetu, wewe pambana hapo.
Shafi.
Twende.
Sawa wakubwa.
Simama bana.
Sikilizeni basi wakubwa.
Moyo umechoka, umechoka, moyo umechoka.
Mimi kwanza sinaga nyumba za kubabaisha. Mimi huwa nimenyooka. Nadhani umepaona hapo, maji unajitegemea, umeme na hapa sasa kwa sababu wewe ni muuni nimeoa.
Kama lula. Kabisa. Ya.
Issue ya kuvuta bangi utavuta pale.
Ya.
Sijui issue ya kula kuberi utakula pale.
Ya.
Sijui masuala mara ya gomba utavuta pale.
Ya.
Hapa ni sehemu salama kabisa. Kodi miezi hii mitatu ushindwe wewe.
Sikiliza. Mitatu. Sawa, sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi jumba nimelielewa kwa sababu unajua mimi mtu wa bangi, afu wanangu wakijaga hapa chakalamu tushachukua huko juu kwa juu, tukija hapa tunahesabu juu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najua hapa sitaki, yani sitaki gozi gozi yoyote.
Hapa hamna gozi gozi.
Eh?
Hapa kila kitu, isigara hivi unavuta babangu, bangi unavuta pale, sijui nini unavuta, kila kitu kiko sawa.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza.
Umeona bwana? Kaka, niambie ndugu zangu.
Sawa tupo.
Safi.
Yeah.
Niambie bwana. Mlikuwa ndani nini?
Eh.
Nilikuwa naita mteja bwana, naangalia chumba cha pili hicho.
Okay.
Ah, okay.
Sawa, haina shida, si ndo tunatoka
Haina shida.
Mnaenda kazini eh?
kidogo.
Eh, tunaingia ndio sasa.
Haya sawa, hamna shida ndugu zangu.
Okay, sawa.
Bwana. Majirani zako chumba hiko. Uzuri sasa wa hapa maji. Maji.
Kausha bwana. Wewe kausha basi nini sasa?
Unajitegemea.
Sasa mwanangu, mbona unataka pigo za kuchomana boy? Mimi majirani pembeni, afu wewe unajua kabisa nimekuelekeza mimi nataka nile ndumu na wanangu unaniambia habari za majirani pembeni inakuwaje?
Hao majirani pembeni kwani wana shida gani? Kwani wana shida gani?
Wewe sikiliza, hii ishakuwa noma.
Shakuwa noma kivipi hapo kila kitu
Wewe sikiliza, nishakwambia hiyo ishakuwa noma. Nitakuleta wewe, sikiliza, mimi nishakuelekeza hapo, sitaki masuala ya kuchomana unajua. Alafu naletea mbele yani mwanangu utuo hapo unanipeleka utuoni kabisa, najua na sela.
Basi nipe hela akionea macho ya dalali.
Mshamba, toka hapa, ndoka, kimbia ndani. Kionea macho nini? Nitakupeleka jela mimi mwenyewe mshamba. Wewe unataka kunichoma mimi rafiki yangu.
Majirani.
Ah!
Naona nimefikia pazuri bwana.
Kwa barua. Karibu.
Maji unayo ndugu yangu.
Kimetoka.
Asante sana vijana. Asante sana.
Kimetoka.
Kabisa.
Wewe mkulima.
Oya.
Wewe mkulima kweli wewe?
Oya, huyu aliyepika huu gari mwanangu. Huyu anafaa kuolewa. Huyu anafaa kuolewa mwanangu. Vingine sivijui ila huyu.
Ndoa nayo.
Huyu ndo anayo. Aliyepika chakula ndo anayo.
Yaani kwamba anafanyaje? Nikasemaje?
Ndoa nayo, ndoa nayo.
Sasa. Yaani kwamba aliyepika ndo kafanya nini?
Anafaa kuolewa.
Jibu aliyepika.
Anafaa kuolewa.
Wewe kausheni, kausheni kwanza nakuuliza. Jibu pale ulivyoulizwa kwamba aliyepika kwa chakula kafanya nini?
Anafaa kuolewa.
Wewe acha unafiki
Na kuuliza wewe nijibu. Wewe nijibu. Simama, simama. Wewe nijibu. Wewe nyie masela. Wenyewe wanangu mnachukulia poa, baharia anakuja. Wewe sikiliza, umesemaje? Sema.
Nimesema hivi.
Ehe.
Aliyepika hiki chakula
Kafanya nini?
Anafaa kuolewa.
anafaa ndoa.
Ndoa nayo. Nasema ndoa.
Wewe weka.
Wewe na hii neema hii.
Ah, kumbe wewe Unashirikiana naye?
Nashirikiana naye kivipi? Sasa nirushia simjui.
Wewe unashirikiana nao si ndio?
Sishirikiana naye kwa chochote.
Utaenda kumwambia mpumbavu wewe. Shezi.
Moyo umechoka,
Kwa hapa hivi ndo kwenu.
Hapo ndo kwetu. Yaani baby, kakaangu akikubali basi amna.
Sasa kwani kakako mimi anaweza kanikataa mimi?
Hawezi kukataa baby wangu.
Hii kaka hawezi, hapa si ndo kwenu?
Ndo kwetu.
Gonga basi. Gonga hapa tuingie.
Ah, kaka.
Oya.
Shikamoo kaka.
Ngwai.
Poa.
Tinta. Vipi sasa? Kitu. Mbona vipi? Mbona nje?
Kaka, huyu ndo yule boyfriend alikuwa anataka kunioa.
Yaani sisubiri kwamba yani kwamba ndio ule msela kwamba ulikuwa unanielekeza kwamba msela wangu ndio huo utakuja kunioa. Ndio bali. Nakuwaje?
Kama kawa.
Unikumbuka?
Nangu sawa. Katika issue ya mademu mwanangu sawa. Mimi nakula mademu aina yoyote na huu mtaa nimemaliza mademu. Hapa penyewe kuna demu mmoja namsikilizia akifika demu naye napiga. Mimi ndo playboy, wananiita Tonga, wananiita Stuart. Mademu wote huu mtaa nishamaliza. Nakukumbuka vizuri kabisa.
Ulikuwa unasemaje pale?
Nakumbuka kila kitu.
Kwamba
Nakumbuka kila kitu.
nitakupa bao, sema kama ulivyosema.
Nakumbuka Playboy Stuart hapo.
Playboy Stuart. Sikiliza. Mimi unaondoka nayo. Unaenda tu ndani au sio? Wewe si Stuart.
Stuart hapo.
Ni Stuart. Wewe tu Stuart ni Stuart. Sikiliza, chagua bega mdogo. Wewe si ndo bingwa wa mademu, chagua bega. Kaa. Shamba yo, jikutaga wewe ndo ile. Mimi nachapa kila demu, tuende huko.
moyo umechoka, umechoka.
Shamba yo. Sema nyinyi raia mnyinyi mnatafuta matatizo kwetu sisi binadamu ujue. Chasema kabisa kwenye mtaa sitaki kumuona mtoto amefuga udevu ujue. Sema nyinyi mnataka kuniona mimi kama vile mieyusho, mnataka kuniona kama mimi na kwenye chikitaji. Sema kuna muda tutapigana mabisu tutauana. Sitaki kumuona mtu wote akiwa na ndevu anakatiza hizi area. Kwani nyinyi raia mnataka kitu gani? Au tupigane mabisu sasa tuanze kuonyeshana midamu? Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kaja ndo mfuko wa kwenu na bado. Mdogo wangu kwani unaniambia kabisa, oh chuma, unamiliki chuma.
Oh, blaza wewe tulia mwenyewe utakuwa wewe subiri nitakuonyesha. Mimi nilikwambia kila siku mdogo wako mimi ninja. Sema unachukulia poa. Ingia huku mimi niingie huku.
I don't want peace. Bado chuma yako I want problems always.
Mwenyewe mbona nguvu blaza.
Sasa mfunguo wapi? Chuma yako mwenyewe.
Oh, wewe mimi nilikwambia blaza. Oa. Oa mimi nina maisha ujue.
Ah, kweli.
Mimi nimenunua chuma ujue kwa sababu.
Nyie vipi kwenye gari yangu? Mbona mnakurupuka mlango wangu vipi?
Oa vipi wewe mchumba wewe? Oa.
Sasa vipi shemeji hapo?
Shemeji wapi huu? Asa usichula tu kabu kubwa achana naye kajichanganya kwenye
Sasa unamwona mtu anafungua hii hapa mdogo wangu tena shandu boy, mtu anakwambia mazingira, sikiliza shemeji, tugie funguo tena. Wewe shandu, mbona unataka hii gari yako, gari ya nani?
Sikizeni naombeni kitu. Mimi mbona sifahamu?
Kama gari yako basi chukua funguo tenzetu sasa.
hii gari yako. Oa tuge funguo.
Gari yenyewe ni mbovu.
Mbona mambo yanakuwa mengi?
Tuge funguo wewe.
Oh wewe tu gari mbovu vipi?
Tuge funguo wewe mshamba afu wewe.
Gari ni mbovu lakini
Eh? Vipi huwa anasemaje gari mbovu?
Wewe umeniambia gari ya nani?
Gari ya kwangu.
hakuna.
Wewe mazingira hii gari ya nani?
Gari ya kwangu mimi.
Wewe kwani una gari au una gari?
Mimi gari nao funguo si hapa brother.
Mbona nataka mimi funguo yangu hii hapa mimi.
We.
Sikiliza, ingia kule tuondoke.
Au vipi?
Mambo yasiyo mengi.
Gari ni mbovu lakini mbona mtaki kunielewa? Nilikuwa nataka ni
Sasa gari mbovu rafiki yangu, unatembea vipi na gari mbovu wewe? Wewe unaendesha vipi magari mabovu wewe kinega wewe?
Mimi nasha.
Wewe sehemu za kupeleka magari uone, peleka gari kwa Kibira kule Msalanondo, akili kapagawa mtoto wa Sinza huyo jue. Wewe unaendesha magari mabovu muda wote. Sikiliza, wasimeni.
Oa.
Hiyo funguo hiyo mwanangu, wewe mwachie umanzi. Mwachie tu.
Au vipi?
Uchula eh.
Sema wewe utembea na magari mabovu wewe.
Wewe mwachie hiyo funguo, shika. Sikiliza sasa tunakuelekeza. Ukitoka zako hapa, sawa? Ukitoka muda huu hapa. Chukua hii gari peleka kwa Kibira. Alafu pia tukikuta hapa sisi tunaibeba hata mgongoni.
Kabisa.
Maana ondoka.
Toka! Chupi la bibi kavaa babu.
Shamba kinege.
Tu anachukulia poa, unajua watoto wadogo.
Kwa yenyewe si unajua si bahari ya damu chizika kabisa walungu. Tuanze Watu wa bangi mko?
Sasa je, nimeipenda hiyo. Sisi kama bibi.
Bangi! Yeah. Bangi!
Unakuwa na mapepesi. Alafu unaona mimi kila siku naumiza ndonga kwa sababu yako ujue. Nakuja mtaani kwenu wewe haupo daily yani. Mbona nifanyie hivyo msela? Alafu mimi nakuelewa kweli yani, mimi sio kwamba wewe mimi nakuelewa kimapepe. Nishaelezea hisia zangu lodi kote mtaani kwangu kote wanaelewa. Mimi bora nikawa vinega tu juu kwa juu, lakini mimi nakuelewa kweli. Yaani licha ndumu hizi ninazokula ukaniona mimi nakuletea mieyusho, mimi nakuelewa. Nisikilize Meli.
Masia gani unaletea baharia?
Ozi.
Masia gani unaletea she? Punguza mitori jo. Mimi nimekaa na utajua unaenda longi pita huku.
Kumbe sela. Aha, Meli utanichanganya rafiki yangu. Kweli bange noma.